Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya neno la siku. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa tafakari ya leo. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha katika tafakari hii, ukaseme nasi siku ya leo. Tunahitaji kusikia kutoka kwako neno ambalo umetupa leo kwa ajili ya kuishi nalo siku ya leo, tukikutafakari wewe. Nami nakukaribisha sasa mtazamaji ambaye uko pamoja nasi katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya tafakari ya siku. Tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa 7. Biblia inasema, kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa. Hapo baba zenu waliponijaribu wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa. Neno linatuambia ni jinsi gani ambavyo Mungu anabisha kwenye mioyo yetu. Anabisha kwenye mioyo ya wanadamu ambao ni mali yake, kwa sababu alituumba kwa kusudi lake. Na ndio maana anatubishia kwenye mioyo yetu ili aweze kupata nafasi ya kuingia na kufanya yale aliyokusudia, ambayo ni kwa kusudi hiyo mimi na wewe tuliumbwa. Leo hii tunakwenda kuona ni jinsi gani ambavyo unapoisikia sauti ya Mungu usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Mungu husema na hunena kwa njia nyingi, hutusikizisha maneno yake kwa njia nyingi, hutuonya kwa njia nyingi, anaturudia ama kuturejelea kwa njia nyingi, haachi kutufuatilia, ana njia nyingi. Lakini katika yote anachotafuta ni nini kwetu? Ule ushirika ambao kwa kusudi hilo ndio kwa nini alituumba. Ndio maana anasema msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa. Taifa la Israeli walijaribiwa katika jangwa lile, lakini walifanya machukizo katika safari yao ile. Hawakujizuia njia zao, hawakujizuia na mabaya, hawakusimama katika mwelekeo ule ambaye Mungu alikusudia waende nao, pamoja na kwamba ni yeye aliwatoa Misri. Hata akafika mahali akasema, kama inavyosema mstari wa 11 katika hiyo Waebrania 3, ya kwamba kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Anasema mstari wa 12, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Haya ni maneno ambayo Paulo anasema tusije tukawa wamoja wa kujitenga na Mungu alafu tukatengwa na yeye. Mungu aliwatoa taifa la Israeli Misri kuwapeleka katika nchi ya ahadi ambayo aliwakusudia wakae kule. Lakini cha kusikitisha ni kwamba kuna watu ambaye hawakufika katika nchi hiyo kwa sababu ya yale matendo ambayo walikuwa wakiyatenda. Walimdharau Mungu, na kwa sababu hiyo Wengi wao hawakuweza kuingia. Leo Mungu anatufuatilia, anabisha kwa namna tofauti tofauti kama nilivyosema. Ana njia nyingi anazotumia. Wengine husababishwa magonjwa ikiwa ni njia ya kurejelewa. Wengine hufukuzwa hata na kazi ikiwa ni njia ya kufanywa wamkumbuke Mungu, maana walimsahau, na kadhalika na kadhalika. Wengine wanatembelewa kwa kupewa yaliyo mema ili auone uweza wa Mungu, lakini ni Mungu anabisha. Lakini katika yote hayo, Mungu anatafuta nini kwa mwanadamu? Anabisha huyu Mungu anabisha kwenye mioyo yetu, ana shida gani na sisi? Mungu ana shida na sisi kwa sababu kusudi la kutuumba limeharibiwa. Tuko duniani watu tunakimbia kimbia, tunaishi na kama vile tunatangatanga kwenye mji tusioujua, kumbe ni mji tuliowekewa. Daudi akasema, nami nitauona wema wa Bwana katika Zaburi 27. 27 anasema nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Na uonaje wema wa Bwana katika nchi ya walio hai? Pale nitakapoishi na si kwa kutangatanga. Duniani watu tumekuwa watangatangaji, wazururaji, japo watu wanaona ndio maisha. Ndio kile ukimuuliza mtu, vipi unaendeleaje? Ha, tunapambana tu. Tunapambana. Sasa mimi sijasema hilo neno ni makosa, lakini tuko katika aina fulani ya maisha ambayo sio ya kwetu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa upendo wake bado anatutunza, na kwa sababu bado anatuhifadhi, ina maana neema yake bado ipo. Lakini hiyo haimaanishi kwamba ameacha kugonga. Bado anatufuatilia mpaka pointi ya mwisho, kwa sababu nia yake na moyo wake tusipotee, bali tuwe na uzima wa milele. Na hiyo ndio sababu hata alimtoa Yesu Kristo ili kuja duniani ili sisi tuweze kuwa na uzima. Neema yake Mungu na itoshe kwetu, na kwa upendo wake aweze kutukumbatia. Tunapoishi hapa duniani tunahitaji kukumbatiwa na yeye, lakini anatukumbatiaje wakati bado tunamreject, tunampiga kipepsi, tunamsogeza na kumsukumizia mbali? Kila anapotusogelezea tunamkimbiza. Hebu leo tafakari ya leo, Yesu yuko mlangoni anabisha kwenye moyo wako, anataka umfungulie. Angalia, ulikuwa na watu walikuwa wanakuzunguka, wengine hawapo. Kuna watu mashuhuri, watu wakuu walifanya mambo makubwa, lakini leo hawapo. Yamkini ulikuwa na wazazi ama umekuwa na mtoto, lakini hayupo, amekuacha wewe. Kwa nini naishi? Hilo ni swali la kujiuliza. Na kwa nini wengine walitangulia? Huwa napata kigugumizi cha moyo, sio cha kinywa, cha moyo, ninapoona kuna watu niliwafahamu. Kuna mtu alikuwa rafiki yangu wa karibu, kuna ndugu niliishi naye, kuna mume nililala naye kitanda kimoja, lakini hayupo, haishi leo. Nina mzazi ambaye alinibeba wakati fulani, lakini hayupo. Napata kigugumizi cha moyo. Kigugumizi hicho kinatokana na swali ambalo huwa najiuliza, ambalo leo niliweke wazi kwako, Yamkini na wewe ukae ukijiuliza, inaweza ikakusaidia ukaona maisha kwa mtazamo mwingine. Kigugumizi ninachokipata huwa najiuliza, hivi leo saa hii maisha yangu yakakatizwa, hebu nijitafakarishe, ni nini kinanisubiri baada ya kuondoka hapa kwenye nchi hii ya walio hai? Wakati huo mimi nitakuwa mfu kwenye nchi hii, maiti, jina langu litabadilika. Nimekatizwa, nimekufa, sipo, nitapelekwa mochari. Kumbe nilikuwa naweza kutoka mwenyewe nyumbani kutembea kwenda, lakini siku hiyo watanibeba watu, watanipeleka mochari. Mbaya kabisa, sitatambulika tena kwa jina langu Helen, nitabadilishiwa na jina, nitatambulika kwa jina, napewa jina jipya, marehemu. Kwa hiyo marehemu ataletwa tarehe fulani kwa ajili ya mazishi. Jamani, huyo sasa, huyo marehemu anakuwa yuko wapi? Na yule Helena alienda wapi? Ni nini kinafuata baada ya maisha yangu haya? Lakini mbaya zaidi, hicho kinachofuata, je, mimi nimejiandaaje kukabiliana nacho? Hapo ndipo palipo na kigugumizi kikubwa. Utayari wangu wa kukabiliana na hayo ambayo hata kama nataka, hata kama sitaki, lakini lazima nitakabiliana nayo. Si vyema kujiandaa? Na nitajiandaaje kama siwezi kuufungua mlango wangu wa moyo nikamruhusu yeye Bwana akaingia ndani yangu? Mtu anachukua uhai wake wote akijiandaa kwenye maisha ambayo hana uhakika kama atayaishi kwa jinsi gani. Mtoto anazaliwa, anafika umri wa miaka 7, 3, sijui mitatu, 4, wengine mitatu, wengine 4, wengine 2, nategemea na nchi na nchi. Mtoto anaanza kujiandaa kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Anapelekwa shule, nursery school. Anapelekwa kule kufanya nini? Ni maandalizi ya maisha yake ya baadaye ambaye hana uhakika kama atafika huko. Lakini mbona twajiandaa? Anamaliza anaingia primary, anamaliza anaingia secondary, bado hajakata tamaa, pamoja na kwamba hana uhakika kama atafika. Anamaliza anaingia form 5, anamaliza anaingia university. Anaanza kwenye hiyo higher level, anapita katika zile nini zote. Haya maandalizi, huyu mtu amechukua lifetime yake tangu mtoto mpaka amekuwa mtu mzima. Mtu mzima ni aliyevuka miaka 18. Haya, anaandaa maisha ambayo hana uhakika nayo kwamba atafika huko. Anamaliza university, ama akiwa university anakufa. Lakini hapa kuna Yesu yuko mlangoni, anafanya, anagonga, anagonga, ele nafungua. Miaka yangu yote ya kuishi yuko mlangoni anagonga, anasema usifanye moyo wako kuwa mgumu. Lakini mbona hapo hatumpokei?
Mbona maandalizi hayo hatuyaoni kwamba ni muhimu? Mbona hatuyaoni kama ni muhimu? Wakati nitakapompokea, hata nikiondoka siku hiyo hiyo nilivyompokea, nitapata uzima wa milele. Mbona hilo hatulioni? Mbona hilo hatulitazami na tukalitafakari? Siku hii ya leo, hiyo ndio tafakari yetu. Yesu yuko mlangoni anabisha, na ukafungue mlango wa moyo wako ili aweze kuingia. Kama unavyojiandaa katika maisha ya mwilini ambayo huna uhakika kama utayaishi, kama utafika, na ukajiandae kwenye maisha yako ya rohoni kwa kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii ndio tafakari yetu ya leo, na tutaomba. Kama ulikuwa unafunga mlango wako siku zote, basi kwa maombi haya na ukaufungue mlango wa moyo wako, ukajiandae kwa ajili ya uzima wa milele. Umejiandaa vya kutosha katika maisha yako. Ndio maana nikatangulia kusema kuna waliokuwa wanajiandaa pia ambaye walikuwa pamoja nawe lakini hawapo. Kuna mwanafunzi ulisoma naye ukakaa naye deski moja lakini hayupo. Na wewe je, utakapokuwa haupo utakuwa umejiandaaje kwa ajili ya maisha ya baadaye? Tafakari ya leo na ikatupe kutafakari maisha yetu ya baadaye, ili tukayafanyie maandalizi katika kuishi kwetu leo katika nchi ya walio hai. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, leo umesema nasi juu ya maisha yetu ya baadaye. Unagonga mlango wa moyo wetu. Tumekufungia kwa siku nyingi, kwa miaka mingi, kwa sababu hatukujua, tulikuwa wajinga. Leo umetufundisha. Roho Mtakatifu umesema, niko tayari kuachilia mlango wangu uwe wazi kwa ajili yako, nami naufungua sasa kwa ajili yako, ukaingie ndani yangu, kale na kunywa pamoja nami, nikauone wema wako katika nchi ya walio hai, na baadaye tena katika uzima wako nikaishi. Nakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu. Asante kwa wema wako, asante kwa neno lako, asante kwa uzima wako. Katika jina lako Kristo tumeomba na kuamini, amen. Fuata maneno haya sasa, ikiwa ni ishara ya kufungua mlango wa moyo. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mwenye dhambi niliyekukosea, nikawa mkaidi. Ulipobisha moyo wangu nilikataa kufungua, lakini leo Bwana nimekubali. Naomba Bwana, nimeachilia mlango wangu wa moyo wangu, nimeufungua. Bwana, ingia ndani yangu, ukafanye makao ndani yangu, ukale na kunywa ndani yangu, na ukaishi ndani yangu. Kwa utukufu wako Bwana, niko mbele zako, naomba ukayafute maovu yangu yote, na jina langu ukalifute kwenye kitabu cha hukumu, na ukaniandike kwenye kitabu cha uzima. Damu yako takatifu ikanikomboe na kuniweka katika utukufu wako. Asante Bwana Yesu kwa wokovu ulionipa. Asante Bwana Yesu kwa ukombozi ulionipa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki tena, ubaki ukitafakari siku nzima neno lake. Amen.